Kusimama MP ama senator. Na siendi kusimama, naenda kuchukua. Kusimama ni kubahatisha. Ili tukuje tukae kwa meza, kwa sababu unajua hapa ndani yenu hapa watu wanaweza kudharau leo, wengine wanaweza kudharau leo. Tikaisha saa zingine mimi niko na gari ama bado na nini, influence na change vile jamaa mwingine amesema hapa. Leo niko na influence nakaa na hao, kesho sitakaa na hao. Kesho mmoja hapa, msichana huyu ama huyu, ama wewe mali umekaa hapo, kesho wewe ndo unaamulia. Kesho wewe unakuwa president mbele yao, watu wengine wamepanga, wamefika juu. So mimi nawaambia kitu ya kwanza, lazima ujiamini wewe mwenyewe. Mimi sikusoma sana, juu wazazi wangu walikufa mapema. Ikabaki kwanza nika drop shule class 6, nikakuja Nairobi bila kuletwa na mtu. For real. Nikakuja Nairobi bila kuletwa na mtu. Nikakaa Korogocho hapa hapa Kisumu ndogo. Kijana mwingine alisaidia tu na fare 100 shillings akuje Nairobi. Nimekuja Nairobi hivi ndio mtu wa kwanza kukutana na yeye. Kaniambia tukae hapo Kisumu ndogo. Na juu nilikuwa najua mpira, unajua Rongo, Migori, Homa Bay, football ilikuwa inachezwa huko nyuma sana. Nilikuwa mzuri ball lakini sijui Kiswahili. Nacheza ball na Kijaka. Mia ball lakini ana hadi. Kwa mia tanga hadi. Unaona? Lakini leo ushangaa kuwa ananipigia simu hata mataki ikipatikana huko kwa ananiambia. Si unajua Wajaluo na Wakisii na Waluya kama una kitu vile wanakuwa na madharau. Hata ukifika kwa matanga wewe upewi nafasi ya kuongea. Na ukipewa unaambiwa mvua inakuja na hakuna mvua. Jua inawaka lakini wanataka kusikiza watu wa Nairobi wale wako na pesa waongeleze hao. Unaona? Lakini leo mtu akigonjeka kidogo lazima niambiwe, Gaucho, umesikia nani ugonjwa wa spring anafaa baiwa Panadol. Umesikia nani mgonjwa? Unaona? Mimi nikakuja nikarudi shule kama mimi ni mkubwa hivi. Na mimi najua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na support yenu na nyinyi mkisapotiana, lazima nchi hii siku moja Gaucho lazima nikae kwa hiyo meza, either nigawe place yangu ama Kenya kila mtu aende kwake. Comrade Ria, Comrade TV, Comrade Bobo. So mimi nataka niwaambie warembo msidharau. Na mimi nataka kuambia nyinyi wasichana, kama uko shule mzazi wako anakulipia school fee, soma, kwa sababu nyinyi ni flower. Nyinyi ukipigwa na jua sana na ukose kumwagiwa maji vizuri, ukikauka kitambo unini tena itakuchukua time. Soma. Comrades, hii story ya ukaingia shule unaanza pombe mingi. Unajua iko mtu hapa, yeye watu waliombewa akikuja shule. Aliombewa, masheko walikuja akachapwa mpaka na msalaba. Watu walifanya harambee akikuja, ng'ombe yote iliuzwa. Alafu wewe unashikana na mtu, unajua mali mmekaa hapa, iko mtu ameambiwa na wazazi wake, unataka tu wewe, unataka tu certificate ambayo ulisomea hiyo kitu, either medical certificate tu inatakana, si lazima ufanye nini upite. Na iko mtu hapa wazazi wako wamekuombea, lazima ufanye nini upite. Alafu unakuja unashikana na mtu yeye aliambiwa certificate inatakana, yeye akiamuka anaanza ulevi on Friday, anaamka Monday kama klasi yake iko saa 9. Wewe unajifanya mlevi kuliko yeye. Unasaa wewe unaombewa mpaka na mashehe. Boss, someni ili kesho mkuje mtusaidie huko nje. Lakini mimi nataka niwaambie life si rahisi. Na ujue mtu amesoma akianza ulevi analewa kuliko mtu hajasoma, kwa sababu mtu hajasoma maisha ikimfrustrate anasema yenyewe saa zingine mimi maisha imenifrustrate kwa sababu sikusoma vizuri. So nikiongeza ulevi sana nitachanganyikiwa zaidi. Lakini mtu amesoma kizungu yake ni ya kutusi watu kwa pombe, anasema mimi nilisoma na nimeshindwa kufanya nini? Kupata kitu ya kunini. Ukichanganyikiwa unakunywa zaidi kuliko mtu hajasoma. So mimi nawaambia mali mmekaa hapa, mimi najua kesho iko madaktari hapa, kesho iko wa maengineer hapa, kesho iko ma governors wa hapa, na lazima tuanze saa hii tushikane kitu kimoja. Na inaanzia hapo shule. Huyu kijana huyu amesimama, na mimi sikujua ya kwamba ananiita ya kwamba ukiona jamaa kama huyu ni bwana ndugu yangu, jamaa ni mzuri. Mtu a-influence mtu ni kama mtu anakusaidia kutafuta msichana mrembo amesimama hivi, wewe anakuambia yule msichana ni mrembo, anasema uongo vile wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mungwana, ili ulale na huyo msichana. Jamani, si ni mtu ako na roho mzuri? Yeye hataki kulala na huyo mwanamke, anakubali tu kukusaidia. Jamaa huyu jamaa, na vile hao watu wamesema, ukifika huko juu usigeuke. Nimesikia akikwambia kama tumekaa hapo ya kwamba ukifika huko juu usigeuke hawa.
Mimi niko class mali nimefika, lakini naendanga bunge kukaa na akina Okanga saa zingine nawapea time, lakini saa ile wakikaa wazimu sana na wawapea nafasi waendelee na wazimu yao. Lakini mimi nawaambia life ambayo tunaishi saa hii ni vitu mbili, hata tukibadilisha constitution ni vitu mbili, unajua nani na uko na nini. Hiyo system lazima tuvunje, kwa sababu wewe unatoka shule hapa, alafu mtu mwingine amevaa koti mbaya anakuja graduation, alafu anasema eti hapa Kenya hakuna kazi, eti kazi iko ni ya mjengo, na msichana yake umesoma kuliko msichana yake na hiyo mjengo. Eti hiyo ndio Kenya tuko saa hii. My friend, mimi nawaomba tushikane ni pamoja. Mimi saa hii unajua watu wakishajua wewe ni mjinga. Unajua mimi saa hii nikienda hata Kisumu, nikienda kwa ndege, siendangi nasema eti unaambiwa eti sijui Gaucho toa belt, sijui toa kiatu moja. Mimi napitishwa. Kwa sababu gani? Support yenu. Kwa sababu gani? Kujifanya mjinga na kujifanya wazimu zaidi. Juu anajua hata hiyo airport wakinifanyia ujinga naweza stuka wanachoma tayari kwa airport. Sasa wanakutoa wanataka kufanya nini? Uende. Mimi nawaomba please msome na msupport hao watu bro. Wewe unasema president. Na huyu jamaa wewe unasimama? Ha? Delegate. Please. Mimi ningekuomba wewe na huyu jamaa, ile siku naenda kumeet na baba, mtafute wale wanasimama. Unaona? Wale wanasimama. Tutawaunganisha huko mbele na mtafutiwe pesa ya kampeni huko mbele. So nyinyi wenyewe mtaamua nani candidate na nani anafuata mwingine. Hapa mnakuanga na president na deputy. Si ndio? So deputy zingine ikikuwa msichana, ah? Unaona? Kama ni msichana kutakuwa na hiyo leadership na mchanganye tribe. Juu mimi nakwambia ule mtu naongea juu yake ambaye mnaenda kumeet hakuangi mtribal. Hata nashindwanga Kenyans kwa nini wataki ikifika wakati wa uchaguzi wanalenga Raila, wanamrig. Raila hana tribe, hana ukabila. Unaona? Hiyo siku mnachanganya inakuwa msichana Mkamba, iko wa Kikuyu, iko wa Kisii. Then namwambia baba, hao watu walikuwa wanataka kumeet na wewe na comrades wamekula githeri ya kutosha. President wao akuwe na kitu ya campaign na hii ndio. Mimi nawaambia ukweli ya Mwenyezi Mungu. Hiyo siku hamtakosa kitu ya kupiga nayo kufanya campaign. Alafu waongeleshe ni wabunge na magavana ambayo, kwa sababu hapa siko wale wanatoka Homa Bay, iko wale wanatoka Migori. Anaunganisha nao magavana, anasema eti after one month wanatuma kampeni kama iko karibu, kila siku upate kwa M-Pesa yako unapata kitu kama 50,000 after one week, after one week mpaka election. Juu kama mimi ya bunge na haina salary nilikampeni na 2.7. Na mimi mtu alikuwa ananifund ni Atwoli. Unaona? Yeye ndiye alikuwa ananifund. Baba alimpigia simu, yeye ndiye alinifund mpaka nikachukua kiti. So hii akipigia magavana watatu na mkuwe genuine, mkuwe mshaungana, wewe huyu msichana na mchanganya na nini tribe. Kwa nini msichukue kiti? Bro, hakuna haja muende nyinyi wote, usimame, huyu asimame, huyu msichana asimame, muende mlose. Inaja? Inaja bro? Serikali ni kubwa, ina depends vile sijui vile serikali ya university inafanya kazi. Unaona? Lakini mimi najua serikali ni mkubwa kama wewe ni mjanja na wewe ni mkora kama Gaucho. My friend, utakuwa unaweka tension, gavana wako anakuita. Unaweka tension, unaitwa. Babu kana ametengeneza pesa wapi? Babu ametengeneza pesa wapi? Ametengeneza pesa university. Alikuwa kama kitu inataka kufanyika, si lazima. Unajua iko system hao watu walichange bro. Ya kwamba wakati ya babu kutoka walibadilisha system ikakuwa wanapenda kuweka watu wengine weak weak. Bro, ukichukua hiyo kitu tension, unatumia hizi ma media, tension unapiga mbaya sana. Unasema leo kama mtu nini tunafunga hii barabara. Ukifunga hii barabara gavana wa Kiambu atakuita. Gavana Nairobi atafanya nini? Kwa nini hao comrades wasiseme zile umeitwa? Bora tu akikuita usiende na girlfriend yako peke yako. Unachanganya wa? Si ndio? So mimi nawaomba tafadhali, mtakuwa pamoja? Mtakuwa pamoja? Wangapi watakuwa pamoja? Jeni mambo bado kamora achiel. Joluo nitie? Wantie. Joluo mor? Joluo chiek? Wachiek. An anyiso joluo ni unity mar joluo. Ikelo ga gik moko adiwa? Ikelo gik moko adi? Mokwongo en Raila Odinga.
Mar ariyo en RailaOdinga. Mar adek en RailaOdinga. Mar ang'wen en Gor Mahia. Joluo chiek. Koro an akonou jothurwa, makuru bad wuoyi ni. Ubiro mako bade? Ji adi mabiro mako bade? Ji adi mabiro mako bade? Ji adi mabiro mako bade? Ok ane kata ka nini yawa, uketo ngum piny nang'o? Ji adi mabiro mako bade? Koro I promise you ni udhi romo gi baba. Mana nyisou. Baba duogo aparo duogo mwisho hii mwezi. Oduogo. Koduogo an owuon ema biro miyo jatendu ni pesa mar bas makelou, bas adek. To chieng'no ero kik umadh gimoro amora, ubed so. Chieng'no ubed soda kusewuok kuno koka utimo ang'o? Umadh gimo? Unyalo madho chai kata unyalo madho divai, lakini comrades ohero divai. E odoko ni remb Yesu pok yudo maber, lakini chieng' moro yude. Donge? Koro an amor rado kodu, but ulemnwa, to ulemne viongozi magwa, but kik ng'ato wuondu ni Raila dhi kumoro. Kama Raila dhiye onge, makata yiere mana Pope John wa pili ama wa saba, en mobiro timore nade, obiro yawonwa kama wadhiye. Nikech Raila ne mogolowa mabor. To en mapod onge kama otimore nade, wadhiye. Comrades, chung'uru maber gi RailaOdinga, heru RailaOdinga, to support ru kijana ni. Sawa? Support ru kijana ni. An GAUCHO abo tere kuonde monya yude kony, monya yude pesa moro matin mondo otim godo campaign. Sawa? Sawa. Abiro wuotho kode gi bwana ni, gi nyakoni. To odoko ni ma jaluo ubiro changanya nyakoni gi tribe moro. Wan to ok abi weyo nikech bwana osiepna. Uchanganya tribe, abiro wuotho kodgi. Anyisgi joma nyalo support gi. Next time kuketo mkutano ukete pap moro ma free. Donge? Koro ka babu duga duga ni pap, to urom week mokwongo mar ariyo, un ema udhi bedo kode piny. Abiro oro ne pesa mar bas, ubiro nyisa ni bas adek kata ang'wen mawuok ka nyaka Oginga Odinga Foundation pesa di. To kik ubi wanaume kende, uti gi nyaka minewa. Nikech josiasa gi eko ohero winjo sauti mar mine. Koro ubiro luongo joma nyiri mondo otimre nade? Olose mondo owach shida zaidi. Ineno, mano nyisou kik ubed abeda ni chuo lilo. Chuo lilo gineno go ukora, unaona? Yani nasema mkikuja msikuje wanaume peke yao, kwa sababu wanasiasa wengi, viongozi wengi wanaonanga mali wanaume ni wengi, hapo ni ukora imejaa. So mnachanganya hata kama mpendi hao wasichana hapa viti mnaweka wasichana, mnatanganya hata kama mnadanganya, mnasema huyu ni treasurer. Kwa pesa mnaweka mwanamke, msijifanye mwanaume hapo. Mnajifanya baba treasurer ni huyu. Secretary ndio umeweka mwanaume. Sasa president umeweka nini? Alafu mnachanganya tribe. Hata kama ni kitu mmeunda tu sahihi, mkitoka kwa mlango, hiyo mambo ya treasurer imeishia hapo. Ni sawa. Sina lazima niwaambie vile hao watu wanaibiwa. Si ndio? Lakini mkienda wanaume alafu muende tribe moja yote, hawatawasikiza. Hawatawasikiza. Unaweka Mkamba, unaweka Mkikuyu, unaweka Mluhya, ndiye anaongea zaidi kuliko nyinyi. Mnajificha nyuma yao. Lakini nyinyi ndio wenye deal. Sawa? Pesa wewe ndio unashika unaenda nayo, unaenda kupanga huko. Sawa? Koro agonu erokamano, Nyasaye ogwedhu. Ada wuok ndi ng'ama onego adhi ane osiptal, but an kodu ta promise you ni udhi mbele. To jomotieko school, kutieko school mbele, manyuru kombe mag MCAs gi MPs. Msiogope. Msiogope. Wewe ukisimama mahali kama niko kwenye shago, unaniambia GAUCHO nimesimama mahali fulani fulani, nataka hii ticket ya ODM. Napiga tension mpaka wewe pia upewe ticket. Namna hiyo. Msingoje hao watu wengine, msingoje tu hao watu wao wengine, hawatawasikiza. Sawa? Asanteni, Mungu awabariki, akuwe na nyinyi. Mungu abariki Kenya, awabariki university na awabariki hiyo election ambayo inaenda, ambayo najua huyu na huyu wakiungana na hii leadership wataleta ushindi. Nitarudi hapa nikicelebrate ushindi yao. Asanteni.